Rich Media na Bongo Plus, karibu sana. Mbele nipo na Mama Manji, nipo naye kuzungumza mengi kuhusiana na swala zima kwa kile ambacho kimetrendi juu ya mzee ambaye ametrendi kwa siku ya jana, mzee Magoma. Mama Manji, kwanza heshima yako, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo za sasa hivi
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
bana, kuna jambo limetrendi sana Mama Manji, nikasema kwamba nikutafute na wewe ni miongoni mwa watu wakongwe sana katika klabu hii ya Young Africans, ni mkongwe sana, unajua vilivyo. Umesikia taarifa ya mzee Magoma kile ambacho amekifanya kwa siku ya jana?
Nimesikia, lakini sasa sisi tunamsikitikia mzee Magoma kwa sababu gani? Mzee Magoma yeye miaka ya nyuma alikuwa anakuja mpaka klabuni.
Ndio.
Sasa hivi amekati kuja klabuni, ana miaka karibuni miaka 15. Hatujamuona kwenye klabu hii. Leo inakuwaje anatupeleka mahakamani mtu mmoja tu, SDA na nani sio ametupeleka mahakamani. Tunamwambiaje mzee Magoma? Kama kuna kitu anakitaka arudi kwa wazee wenzie aje awaambie, lakini sio mambo ya kupelekana mahakamani. Unapeleka mahakamani, tunaenda kwenye msimu mzuri wa Yanga. Leo unatupeleka mahakamani, nataka tufungiwe tusicheze klabu bingwa au kuna watu wamemtuma?
Wanasema kwamba katiba haimruhusu rais wa Yanga kuwa rais.
Ah, mbona sijamsikia hilo kitu? Mimi nimesikiliza akiwa anaongea na Maulidi wa Kitenge.
Kwa mujibu wake, ile story ya Maulidi Kitenge ni ya muda mrefu. Leo amezungumza na Clown, amesema kwamba yeye kesi haihusiki, lakini pia kwa ambapo inasemekana kwamba katiba ya mwaka 1968 ndio inafaa itumike. Pengine kama Mama Manji mkongwe wa klabu hii, kuna kipi cha kuongea?
Yeye mimi nilichokisikia, mimi nizungumze kitu nilichokisikia. Kasema injinia anamuelewa kama ni rais na uongozi wote anauelewa, ila uongozi uliotoka kwenye madaraka haya wale waliokuwepo mara ya kwanza ndio hauelewi na ndio walipitisha katiba hii. Lakini kwa engineer Hersi katoa, yani kafafanua vizuri tu.
Kwa Magoma anataka uongozi naye?
Kama anataka uongozi basi, kama anataka uongozi si aje aombe, angalie kama atapita au atapita. Lakini sasa kitendo hicho naona anataka mtafaruku, watu pate mtafaruku wakati wa usajili, watu wapate mtafaruku wakati tunaenda kufungua ligi. Inakuwa sio vizuri, anatupotezea. Au yeye anataka sisi tuonekane, sisi tumwelewe vibaya kama yeye labda anatumwa na watu wa Simba. Maanake haiwezekani, usajili umefanyika mzuri. Tunaenda kwenye nani? Kwa nini azungumze vitu kama hivyo? Na tunaenda kwenye mechi. Tunaanza kwenda kucheza kimataifa, tunaanza kwenda kucheza klabu bingwa, anaanzisha mambo mengine tena, anaenda tena serikalini ambaye anajua serikalini watu wanafungiwa.
Ndio.
Kwa kweli si hatujamuelewa. Kwa sababu kwanza ni muda mrefu sana mzee Magoma, si alafu mzee Magoma ni kaka yangu, ni ndugu yangu.
Lakini
Lakini nashangaa sijui amepitiwa nini mpaka amezungumza vitu kama hivyo. Nashangaa kabisa, au kuna mtu anamshawishi?
hapa pengine yupo.
Basi kama anamshawishi anampoteza.
Wanasema kwamba kesi ikiwa kubwa zaidi FIFA wanaweza kualikalia chini, kuna uwezekano kama Magoma akifeli akafungiwa kuwa shabiki wa Yanga.
Na Magoma kusema ukweli sio shabiki ya Yanga mpaka sasa hivi, kwa sababu shabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga anatakiwa akate kadi. Amekwambia hana kadi ya miaka yote hii toka ameingia uongozi huu. Sasa huyo hahusiki.
Kwa usike na Yanga wewe.
Hahusiki, ni mtu wa kawaida. Kama mtu kasemaje siwezi kukata kadi bila kuingia kwenye mkutano mkuu. Sikazungumza au mnakosea? Kwa hivyo sio mwanachama. Sio mwanachama, kisheria sio mwanachama. Kisheria wanachama wako unajijulisha pale kila mwaka, unaikatia kadi yako nani? Unaenda una renew kadi yako, ndio wanachama. Sasa hii kama haja renew, anakuambia sija renew, sijakata kadi toka kipindi hicho mpaka sasa hivi, sio mwanachama. Atakuwaje mwanachama mtu ambaye hana kadi?
Lakini amepeleka kesi yenu mahakamani na mahakama imeamua kwamba rais
Amekwambia sio mwaka huu, amekwambia ni mwaka juzi, sijui mwaka juzi, mwaka jana ndio limesikilizwa. Lakini alishtaki wala uongozi uliotoka, sio huyu. Kakataa, kafafanua. Kasema sio huyu, hajamshtaki Hersi. Mimi nataka nipasawazishe hapo. Amekataa, mimi mwenyewe nimemsikiliza, amekataa. Amesema ila nilimfuata nikaongea naye, akasema naenda sehemu, nikirudi nitakuja kupigia simu tukae chini tuongee. Sasa yeye ndo akila akimpigia engineer yuko busy alivyozungumza. Nimesikiliza vizuri tu. Mimi nimechelewa kuja hapa dukani kwangu. Nimechelewa kuja dukani kwangu kwa sababu ya kusikiliza, mpaka nisikilize kwanza kuna kitu gani kinachoendelea.
Nimesikiliza kwenye Wasafi, nimemaliza kusikiliza ndo nakuja hapa. Na Rage nimemsikiliza vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo yeye kakataa kusema hajamsema engineer.
Lakini mtandao imeandika kwamba
Mtandao si wanaongeza tu chumvi. Mtandao wanaongeza tu chumvi, sisi tuko vizuri. Mtu mmoja na watu mamilioni wa watu milioni 200 300. Inakuwa sawa? Mtu mmoja tu? Hapana. Mzee Magoma mimi tu namuomba akae chini ajifikirie. Mambo ya kusema mambo sasa hivi tunaenda kwenye mechi, tunaenda kwenye nini, angezungumza pale katikati wakati ligi imeisha.
ndio.
Sasa hivi kwanza atuache kidogo. Kama ana shida aje kwa wazee wenzie, wapo wazee wenzie wako pale wakina Msumi, akae nao chini wazungumze wayamalize.
Sasa
Lakini sasa hivi kwanza atuache.
hawachi.
Atuache kwanza.
Lakini kwa mujibu wa mahakama ya hakimu mkazi wamesema kwamba rais aache vilago vyake, lakini pia aweze kutoa matumizi yote na mapato yote yaliyopatikana Yanga. Je,
Ameshatoa, anatoa mara mbili. Si tulikuwa na mkutano mwezi wa 6 tarehe 9.
ndio.
Sasa tunatoa mara mbili kwa mwaka. Sisi kama Yanga tukishatoa mara moja tumetoa. Hatutoe mapato na matumizi mara mbili. Mapato na matumizi yanatolewa siku moja. Mapato na matumizi hatutoe mara mbili.
Mara mbili.
Haitoki hiyo mara mbili mpaka tena mwakani. Mtu mmoja hajatupangia si sheria. Mtu mmoja wakati imesikilizwa aende akaangalie mkutano wa Yanga kilizungumzwa nini. Mapato na matumizi shatolewa.
Kwa kaka yako hajafuatilia?
Anaona hajafuatilia, anatakiwa akaangalie. Mapato na matumizi shatolewa. Na tushaambiwa kwenye mkutano mkuu mapato na matumizi ya Yanga.
Na leo tumeitishwa mkutano wa waandishi wa habari, wana jambo la kuzungumza kuhusu swala hili hili.
Nani anataka kuzungumza?
Kesi.
Wazee. Wazungumze, lakini kwa mimi kisheria, kikanuni, mimi kama mwanachama wa Yanga ninavyojua mimi, yule sio mwanachama na sio mwenzetu.
Mnamkataa.
Tunamkataa kwa sababu hana kadi, mwenyewe kashakili. Hawezi kwa sababu kadi ndio ile kadi unajua unavyo renew kadi kila mwaka ndio inakupeleka kwenye mkutano mkuu. Yeye hajakata kadi toka ameingia GSM. Sasa huyo ni mwanachama? Yule sio mwanachama kisheria.
Lakini kashinda kesi.
Hapana, kama kashinda kesi, kesi yenyewe ameongea na nani? Walituita si wazee wa Yanga?
Wanasema kwamba ni kesi ya pande yao tu, upande wa Yanga hujasikilizwa bado.
Hapana, hapana, hiyo hamna kesi hizo za hivyo hamna. Na kama ana kesi basi atuite TFF.
Kweli.
Aende TFF ndo akatuite sisi, sio mahakamani.
Lakini pengine kwa kumalizia, Mama Manji, vuguvugu zimekuwa nyingi, Yanga mmesajili vizuri, niwapongeze kile ambacho mmekifanya. Watu wachache ambao wanahakikisha kwamba kuipromosha Yanga ni kama Mzee Magoma. Kwa kumalizia, wana kipi cha kuambia wana Yanga kuelekea msimu unaokuja na kumwambia kakaako Mzee Magoma?
Kakangu Mzee Magoma akae pembeni, angalie Yanga yake ya zamani inavyofanya vizuri. Kwa sababu tukisema sasa hivi mwenyewe kashakili kusema hajakata kadi, ana miaka toka ameingia GSM hajakata kadi ya Yanga. Kwa hivyo akae pembeni aiangalie Yanga yake ya zamani.
Wanasema Yanga ya omba omba, hataki kurudi kule tena.
Hataki kurudi tena kwenye Yanga omba omba, wakati ndo tulikuwepo kule na alitukwamisha huyo huyo kwa sana wenzie na kina Kilimali baada ya kumpeleka Manji mahakamani.
Yeye ndio alimpeleka. Kwa kesi ni kubwa sana.
Sana nataka tena aturudishe tena kule kule. Kule si tumechoka, hatukutaki tena. Kule si tumechoka, hatukutaki tena kule.
Hamtaki tena.
Hatukutaki tena kule.
Wewe unaambiaje msimu unaokuja?
Msimu unaokuja si kama kawaida, sisi hatuwezi kumsikiliza mtu mmoja. Yaani watu 80, watu 90 mkamsikilize mmoja?
Hamna majirani.
Hapana, hatuwezi kumsikiliza jirani kwa hilo.
Mama Manji, nakushukuru sana.
Asante, karibu sana.
Haya.